A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mwanadamu duniani akampa nyenzo za kuishi hapa duniani kufikia yale malengo aliyomwekea. Sio malengo aliyojiwekea mwanadamu, bali yale malengo aliyomwekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo haya Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka wazi katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ndio malengo kuu au malengo makuu ya kuishi mwanadamu. Mwisho yote ndio maana unakufa, halafu unaanza maisha ya barzakh, ukianzia makaburini, halafu mpaka kuja kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa, imma pepo au moto, waliyadhu billah. Mwisho wa yote, mwanadamu una khiari yako wewe katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala kuna ambavyo kwamba amevidhamini yeye, ambapo kwamba ni umri wako kuishi kauandika yeye, riziki yako ni yeye, watoto kupata kutokupata ni yeye, watoto wangapi wawe wa kiume wangapi ni wa kike ni yeye, upate wa jinsia moja tu ni yeye. Wewe huna khiari yoyote, hata uende kwa tabibu ambaye kwamba ni mahiri kiasi gani. Kuna vitu amevitawala yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna ambavyo kwamba akakuachia wewe mwanadamu, kwa sababu sasa ndio huo mtihani wenyewe. Yale ambayo kwamba ameyatawala, namna gani unayapokea ni sehemu ya mtihani aliyokuletea. Lakini ndugu Waislamu, katupa akili kama nyenzo ambazo kwamba ni muhimu kabisa, nao ni akili na maarifa. Akatuletea mitume ya kutukufundisha sheria zake, na baada ya hapo kubaki athari zake, nazo ni kwanza kupitia Qur'ani yenyewe kubaki tuendelea nayo, lakini pia mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ni hadithi. Katika eneo ambalo kwamba tunaweza tukasema Waislamu tuna mapungufu nayo ni ule uelewa wenyewe wa zile sheria zetu. Ukiwa unazijua sheria sawa sawa, mara nyingi unakuwa salama, hata maamuzi yako yanakuwa ni yenye busara na ni yenye kupatia. Labda kitu gani kinachotufanya sasa hivi tuwe na hali hii tulionayo kama Waislamu ni kuto kuzijua zile sheria za Mungu. Katika kitu ambacho kwamba tukasema na mapungufu nayo, yale mazingatio yaliyokuja katika Qur'an. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, hiki kitabu yani Qur'ani sisi tumekiteremsha kwako wewe ni chenye kubarikiwa, liyadabbaru ayati, ili wapate kuzingatia aya zake, ishara zake, waliyatadhakkara ulul albab, na ili wapate kuwaidhika wale wenye akili. Sote tuna akili, hakuna mwenda wazimu isipokuwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa uenda wazimu. Lakini hata hao wenye akili wapata faida gani na Qur'ani? Na tunayo, twaisoma kila wakati wa swala, na wakati fulani twasema watu wote wamepita madrasa na watu wanahudhuria darsa, wanahudhuria tafsiri za Qur'ani. Tunakosa tadabbur, tunakosa mazingatio. Ndugu Waislamu, tutakapokuwa tunasoma kwa mazingatio Qur'ani, hadithi za Mtume, na hata ukiwa na mazingatio katika matukio ya kiulimwengu, basi unaweza kufika mahali ukawa ni mtu ulioelimika na ukapata busara za kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Leo ndugu Waislamu, hotuba yetu iko katika kuzingatia yaliyokuja katika surati Adh-Dhuha. Surati Adh-Dhuha, aya zote, Qur'ani yote inahitaji mazingatio. Utakaposoma Qur'ani kwa mazingatio utapata faida yake, utavuna. Lakini ukiwa wasoma tu qira'atan tilawatan bila kujua maana wala kujua tafsiri yake kisawasawa, wewe hutopata athari yake hapo kwamba ndio tarajiwa, nayo ni mabadiliko ya ruhu, mabadiliko ya iman. Bila shaka kusoma utasoma lillahi ta'ala na utapata thawabu ya qiraa, utapata thawabu umesoma Qur'ani. Lakini nini malengo makuu ya kuhamasishwa kusoma? Ni kuwaidhika, kuathirika na Qur'ani, kuathirika na sheria. Sasa utakapokuwa wasoma huku hujui maana wala huzingatii, yale malengo makuu ya kukufanya wewe uboreke yanakosekana. Tukija katika surati Adh-Dhuha, hii surati Adh-Dhuha ndugu Waislamu, Tuizingatie japo kwa ufupi, ni sura tunaweza tukasema imekuja khas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho kwamba ni kwa rehma zake Allah na kwa hikma yake na kwa irada yake alikatisha kushusha wahi kwa Mtume mpaka muda ambao kwamba ulipita uliwafanya wale makafiri waone, huyu vipi, mbona hashushiwi tena wahi? Kama ni mtume wa kweli, mbona hamna kitu kinachokuja tena? Huyu hamna kitu, huyu amekasirikiwa na Mola wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi hiki akashusha aya hizi, sura kamil kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha aya hizi au sura hii kwa ajili ya kumtuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba yeye madam ni mtume aliyemchagua yeye, kamtuma yeye kwa ahkam zake yeye na kwa amri kutoka kwake, haiwezekani kuwa yeye amtupe na amchukie. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuanza kwake ameanza mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, katika sura hii aliposema wadhuha wal-laili idha saja, ameapa na mwanzo wa wakati wa mwanzo wa mchana wa asubuhi yule mpaka kupanda mpaka dhuhuri, alafu akaapa na wakati wa usiku pale aliposema wadhuha wal-laili idha saja, ameapa na wakati wa asubuhi ambao kwamba ni taabir inamaanisha mchana, na vile vile una usiku unapotanda kuingia kiza. Bila shaka unaweza kujiuliza nini makusudio ya Mwenyezi Mungu kutaja nyakati mbili hizi, pamoja na kwamba zote nyakati zake. Kataja wakati wa mchana kwa sababu ndio wakati wa mwanga, wakati mtu nakidhi haja zako, watu ndipo wanapofanya kazi. Ulimwengu huu wa leo ni tofauti kabisa na ulimwengu wa zamani. Usiku ni tunaweza tukasema ni mapumziko, lakini pia ni kusimama kwa haraka za kibinadamu. Nani atafanya kazi kwenye kiza? Hakuna mwanga kama huu wa leo. Ukiwekwa spotlight ikawa kama mchana, jambo la ni usiku, lakini kama mchana eneo lake. Hakuna wakati huo. Ukiingia usiku vitu vyote vinasimama katika kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatolea mfano na kwa kuapia kwa nyakati ya mchana ambayo kwamba ni sawa sawa na wakati wa mwanga, na akaapa na wakati wa usiku. Kwa maana kama ilivyokuwa Qur'ani ni huda, ni uongofu, ni taa, ni nuru, kuna wakati unapewa nafasi ya kupumzika kwa kuja katikati yake wakati wa usiku. Na bila shaka ndugu Waislamu, lazima tujue kwamba hii Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, na Mwenyezi Mungu ni mjuaji. Mwenyezi Mungu anajua anachokifanya na hafanyi jambo isipokuwa kwa hikma. Na tukumbuke Mwenyezi Mungu ni fa'alun lima yurid, anafanya atakalo tena atakavyo. Kwa hiyo kaleta, akakata, akarudisha. Hii ni kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, na hakosei. Haifiki mahali kawa kapatia hapa kakosea, vyote kapatia. Lakini ndugu Waislamu, katika vitu ambavyo kwamba tunaweza tukavisoma kupitia kuja kwa Qur'ani mpaka ikafika mahali imeshuka kwa miaka 33. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mweza wa kila jambo, asishushe Qur'ani jumlatan wahida vup? Na iko ndani ya uwezo wa Allah kumfanya mtume awe amehifadhi Qur'ani yote akawa anaizungumza tu. Lakini hii ni kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa, ilmu ni hatua kwa hatua, elimu ni hatua kwa hatua. Usitaraji wewe mafanikio ya kitu chochote ya moja kwa moja, kuanzia elimu na isiyokuwa elimu, basi mambo ni hatua kwa hatua. Lakini vile vile hii ni kuthibitisha hili halikuwa ni jambo la Muhammad, kwa sababu kama ingekuwa ni jambo la Muhammad angeweza kuzungumza hata atakalo, ili asionekane ameachwa, asionekane kwamba Mungu kamwachisha kumletea wahi. Maana ilikuwa imemtia dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kumsema, watu wanamuona kama ni mtu muongo, washamuingiza kwenye shaka, kama kweli ni mtume vipi Mungu sasa hamletei tena wahi? Si tumeelewa ndugu Waislamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni kwa hikma yake kukata kwamba hizi hivi si cha Muhammad. Kama asli ingekuwa ni ya Muhammad, si yupo? Kwa nini asiendeleze uwahi? Kwa nini asiendeleze kusema hii ni Qur'ani, kwamba hii si yake bali ni yangu mimi? Ndugu Waislamu, jingine ambalo kwamba tunalipata katika surati Dhuha ni dhamana ya Mungu. Unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, unapata dhamana yake, unapata guarantee yake, unapata cover yake. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwa kumwambia Mtume, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hajakuacha wewe Mola wako mlezi wala hajakukasirikia. Hii ni dhamana ya kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam itminan, utulivu wa nafsi. Bali dhamana imegogotezwa zaidi kwa kuambiwa walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Hii ndio kubwa zaidi. Kwanza kabisa, huko ulipopita palipokuwa pagumu, si bora kama huko unapokwenda. Huko unapokwenda ndiyo bora zaidi kuliko ulipotoka. Hapa maulama wametafsiri kila mtu kwa uono wake. Unaweza ukatafsiri kwamba huko akhera malipo utakayoyapata ni bora zaidi kuliko adha na dhiki ya maisha yote ya nini ya duniani. Lakini pia kuna waliokwenda katika kutafsiri kama dhamana kwa Mtume na matokeo ya hapa hapa duniani kabla ya akhera, kwamba umeanza wewe kuaminiwa na watu wachache, ukapewa kidogo mtikisiko na jamii uliokuwa ukiishi, ukapata tabu, ukapata dhiki, kuna wakati hakuna anaingia kwenye Uislamu. Basi ukumbuke huu ni mwanzo mgumu, lakini baadaye mambo yatafunguka na yatakuwa mazuri. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa sasa kile ambacho kwamba ni kinathibitisha zaidi kwamba hii ni dhamana kutoka kwake aliposema wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa Mola wako mlezi mpaka utaridhika, ikiwa ni ya hapa duniani mpaka ya akhera, yote atakayokupa Allah utaridhika nayo. Bila shaka labda mnaweza ukajiuliza ya akhera ni pepo. Mwenyezi Mungu atupe sote pepo yake Firdaus al-Ala, atupe husnul khatima. Lakini hapa duniani kipi ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekipata kama ni kamal, ni kama cha kutimiza zile ndoto zake? La kwanza, ndugu Waislamu, ni ile kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia, na ni jambo ambalo kwamba si lake Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Sisi sote tutatafuta ridhaa za Mola wetu mlezi, kwa sababu wewe umekuja umridhishe Mola wako, huna kazi nyingine, na ndio ibada. Ndio nini? Ibada. Lakini la pili, kule kukamilika kwa dini, kukamilika kwa sheria za Mungu, akawa ametekeleza wajibu wake. Hakuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyesha furaha pale iliposhuka katika viwanja vya Arafa kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa raditu wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Halafu akawa anashuhudisha watu, shuhudieni kwamba nimefikisha. Lakini jingine, ndugu Waislamu, tunachokisoma ile ridhaa, kukubali neema ya Mungu kunahitaji kutoka kwako matokeo, nalo ni ile kushukuru. Bila shaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyoshewa mambo, kufika mahali mambo yako yamemnyookea, akawa ni mtu mwenye kuongeza ibada zaidi, mpaka kule kufanya kwake ibada kulimfanya awe anasimama usiku mpaka watu wakamuona kama ni mtu anayetumia nguvu kubwa. Wakamwambia, ya Rasulullah, haikutoshi wewe hicho ulichokifanya? Bado wewe umedhaminiwa, wewe mpaka umefutiwa madhambi yatopita na yatakayokuja. Akasema kauli yake mashuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala akunu abdan shakura, je, siwi mja mwenye kushukuru? Ndugu Waislamu, hili ni jambo la pili, kwamba ukishika dini hii, pamoja kwamba ni khas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inatugusa sote. Tutakapofika umeshika dini yako sawa sawa, una dhamana ya Mungu. Jingine tunalolisoma katika surati Adh-Dhuha, kumbuka kwamba baada ya dhiki ni faraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika hali ngumu ya kifamilia. Kwanza babake Amefariki akiwa bado yuko tumboni kwa mama yake. Akafa mama yake akiwa ana umri wa miaka 6. Halafu kaja babu yake ambaye kwamba ni Abdul Muttalib, akafa hali ya kuwa bado ana miaka 8. Akakafiliwa, akadhaminiwa au akawa anapata malezi kutoka kwa ami yake Abu Talib. Haya yote kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaishi maisha magumu mazito, lakini halje alikuwa dhalili? Hapana, bali Mwenyezi Mungu alimpa yale yote aliyohitaji mtu kuishi kwa karama, kwa heshima, bali kwa iz, kwa utukufu. Bali Mwenyezi Mungu akamtolesha yule ambaye kwamba hata si katika dini yake akatokea anamnusuru, naye ni huyu ami yake nani? Abu Talib. Huyu Abu Talib ambaye kwamba ni ami yake hakukubali Uislamu mpaka amekufa, lakini ndio alikuwa kinara wa kumkingia kifua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata walipofanyiwa hisar, walipotengwa Waislamu wasinunuzwe, wasifanyiwe biashara, wasiozeshwe, waliokuja kuvunja ule mkataba wa kuwatenga Waislamu ni wasiokuwa Waislamu. Ile nusra ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumnusuru mja yoyote kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata wewe atakunusuru katika hali yoyote utakayoiona ngumu kuliko yote, atakunusuru nayo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamtajia tu zile hali ambazo kwamba yeye kapitia Mtume. Haimaanishi ndio hali pekee, bali hali yoyote. Akataja ile ya utotoni ambayo kwamba ndiyo ya udhaifu kuliko yote, nayo ni kukosa mtu wa kukusaidia katika maisha yako, ni ule uyatima. Huna baba, huna mama. Lakini angalia alichokifanya ni nini leo. Mwenyezi Mungu kachagua yeye ndiyo kuwa master tashri'i thani. Sheria za Mungu zimepita kwake, na alichokisema yeye, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, pia imekuwa ni sehemu ya chanzo cha sheria zetu za dini. Na ni mtu ambaye kwamba kazaliwa hana baba wala hana mama, baada ya umri wake mdogo wa miaka 6 tu mamake kufariki, lakini akafanya jambo kubwa, akatekeleza wajibu wake mpaka leo tuna matokeo ulimwengu mzima ukiwa unafuata kupitia yeye sheria ya Mungu, watu karibu zaidi ya bilioni 2. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia alam yajidika yatiman faawa, una lipi wewe la kukufanya uwe na wasiwasi na Mola wako mlezi? Hakukukuta wewe ni yatima, akakupa makazi, akakupa vitu ambavyo kwamba vilikufanya ukaishi kama watoto wengine. Akamwambia tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawajadaka dhalan fahada, akuta wewe uko katika hapa dhalan, si bimaana kupotea, bali kuna maana nyingi maulama wamezungumza. Mojawapo ni kuwepo katika jamii ambayo kwamba haifanani wala sio rafiki na ukufuata sheria. Kama tunavyojua kabla Uislamu, hali ya Maka ya watu au ya jamii ilikuwa hali mbaya mno, ni ya uonevu usiokuwa na uadilifu. Kufuata sheria ilikuwa kama sawasawa na mtu kukamata kitu kilikuwa cha moto, kufuata sheria. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika hali hiyo bado akakufanya ukabaki katika kufuata sheria, hata zile za Nabii Allah Ibrahim alizokuwa akijitenga nazo, akienda kwenye Jabal Hira akafanya ibada kule. Lakini pia maulama wakaingiza kwamba hakukuta wewe katika aina fulani ya wasiwasi na kile ulichokipata. Kwa sababu gani? Alikuwa akifuata na sheria za Nabii Allah Ibrahim, lakini hazikuacha kuwa zimeingia mawili matatu ambayo kwamba pengine hayakuwepo katika asli. Leo kama Waislamu ngapi katika baadhi ya vitu vimeingizwa katika dini ni mila na desturi za watu zikafanywa kwa nini? Ni dini. Lakini Mwenyezi Mungu badala yake akamletea uongofu kutoka kwake direct. Huu ukiwa hauna wasiwasi wote, una dhamana, huu ni moja kwa moja umeletewa wewe. Kwa hiyo wawajadaka dhalan fahda, hakuta wewe ni mtu ambaye kwamba umepotea, una wasiwasi na unachokifuata, akakuletea nini? Akakuletea uongofu, akakuongoa. Ndugu Islam, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkumbusha kwa kumwambia wawajadaka ailan faaghna, akakuta wewe ni mtu ambaye kwamba ni mhitaji, akakufanya wewe ni mtu mwenye kujitosheleza.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa babake, amekufa mama yake, amekufa babu yake, amekufa ammi yake. Hakuwa ni mtu ambaye kwamba amerithi kitu, ni mtu maskini, lakini Mwenyezi Mungu alimfanyia asbab za kuishi hali ya kuwa ni aziz mukarram. Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo wa kuwa na ujasiri wa kukubali hata ajira, na ndio alikuwa kazi yake ya kwanza. Alichukua kazi ya kuchunga mbuzi kwa ujira, lakini Mwenyezi Mungu akamfungulia kuwa na uwezo wa kuwa na fani ya biashara, na kila mtu aliona kufanya kazi kwa na yeye kuna kheri, kuna baraka. Mpaka hali hiyo, habari hiyo ikamfia Bibi Khadija, ambaye kwamba yeye alimboreshea hata maslahi yake kwa kumpa biashara ya kwenda Sham, na akamboreshea maslahi yake kwa kuwa alikuwa akienda anarudisha faida tofauti na wenzi wake. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtengenezea mazingira ya watu kujitolea kwa ajili yake kwa vya ghali na rahisi. Hata wakati huo hawezi tena kuchunga, akapewa pesa au akafanya biashara kwa mtaji wa watu, akawa ametafaragh na dini, anafuata jambo la dini tu. Mwenyezi Mungu akatoleza watu ambao kwamba mali zao ilikuwa kwao ni fahari kuzitumia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata wewe ukifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, ukifanya jambo ambalo kwamba ni kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hata ukiwa huna kazi utaishi aziz mukarram. Watatoka watu watakuja kuunga mkono, sababu lile la Mungu, na riziki ataileta Mungu kwa njia anayoitaka yeye. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomzunguka, kila mtu alifika mahali hata kama hana kikubwa cha kuweza kumsaidia maisha yake, alikuwa afurahi alete hata zawadi ampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zawadi. Ndugu Waislamu, hata katika mazungumzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja katika watu ambao kwamba hakuwasahau kuwataja fadhila zao katika maisha yake. Alisema, ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar, haijanifaa mali ya mtu yoyote kama ilivyonifaa mimi mali ya Abu Bakar. Kwa sababu Saidina Abubakar Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa na uwezo na alitumia nguvu kubwa kuhakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mahitaji yake yaliyoko ndani ya uwezo wake kumtimizia. Lakini vile vile hakuna kikubwa Mungu alichompa cha nne kikubwa kama vile kumpa kanaa ya nafsi. Aliridhika na hali alionayo. Hakufika mahali kwa kuwa yeye ni mtume labda awe anaishi kuliko tofauti na wengine. La, aliridhika na kidogo na maisha duni aliyokuwa nayo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laisa alghina an kathrati alarad walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri sio wingi wa mali, wingi wa bidhaa ulionayo, lakini utajiri ni utajiri wa nini? Wa nafsi. Ndugu Waislamu, jingine ambalo kwamba tunalisoma katika kupitia surati Dhuha ni kama muongozo kupitia kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndivyo alivyoambiwa, lakini hata sisi tuliobaki inatugusa pindi pale Mwenyezi Mungu anapokuwa amekupa mtihani, tunasema ni mtihani wa kuwa wewe ni kiongozi. Jambo la kwanza, ndugu Waislamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka uwe unauongoza umma, unaongoza watu, unaongoza jamii popote atakapokuchagua Mungu, iwe ni katika mambo ya dini, iwe katika mambo ya kijamii, kuwa na tabia ya huruma. Kuwa na tabia nini? Ya huruma. Kwa upande wa Mtume sala salam, katika aya hii aliambiwa, fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima usimuonee, usimminye. Hapa pamoja na kwamba yeye Mtume sala salam aliishi maisha ya uyatima, anajua tabu na dhiki ya mtu kuwa hana baba hana mama, lakini alipewa mwongozo kama kiongozi. Na hii inatugusa mpaka sisi pale unapokuwa uko katika kubwa, uko katika nguvu, yule ambaye kwamba ana udhaifu usitumie mabavu yako, nguvu zako kumwonea. Lakini la pili, ndugu Waislamu, kwamba mbali na kuwa usimuonee, bali umuonee huruma. Jitahidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha kile unachoweza kukifanya yule aliyekuwa dhaifu kumsaidia.
Hapa tumeambiwa yatima kwa maana kwa ukakosa mtu wa kumsaidia, anaingia ndani yake mpaka watu ambao kwamba wala sio yatima, lakini ndo dhaifu hal. Msaidie, msaidie. Kwa upande wa yatima bila shaka atajua fadhila za yatima kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi na yule anayedhamini maisha ya yatima peponi ni kama hivi, akaashiria vidole viwili hivi kwamba watakuwa pamoja wakiingia peponi. Lakini tunakuja kwamba mbali na yatima, hata binadamu aliyekuwa mtu mzima huyo huwa naye karibu pale inapokuwa yeye ni mhitaji. Ndio ikaja aya ilipa mwongozo huo direct pale alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba, mwenye shida, hata yule mwenye kuuliza swali, maana sio lazima shida ya kitu, hata anayekuuliza swali unapokuwa wewe una ilmu, basi usimkaripie, usimtolee maneno makali. Basi anayekuleta shida yako kwako, Mungu kamuongoza kwako, una uwezo fanya, usio muongo. Huyu kaja kwako ana shida kweli, ni mkweli, si muongo, si tapeli, anataka 1000 lakini una 200, mpe kwa mujibu wa uwezo wako. Mwenyezi Mungu ajua wewe unayo, sikakupa yeye. Fanya kwa mujibu wa uwezo wako, usimrudishe na wala kama itakuwa huna au ulicho nacho kina dharura ya lazima kuwa ukitumie wewe, huwezi cha kumpa yeye, basi mrudishie kwa maneno yaliyokuwa mazuri, mwambie afwan, bahati mbaya kwa sasa niachie. Allah atakufanyia wepesi inshallah, atakutoleza mwingine atakusaidia. Lakini siwe kurudisha maneno ambayo kwamba yanamvunja moyo kwa kumwambia maneno ambayo kwamba kiasi fulani yatamharibia mudi yake. Ndugu Waislamu, jingine na la mwisho ambalo kwamba limekuja ni ile kukubali neema ya Mungu, al-i'tiraf bi ni'mati llahi alayk, ile kukubali kwamba mimi Mungu kanineemesha. Basi ujue, jifanyie tathmini ya hali ulionayo popote utakavyokuwa, ukiangalia upande wa afya yako, elimu yako, mali zako, utakuta kuna ambaye kwamba yuko chini yako. Basi kubali ulichonacho, Mungu kakupendelea. Hustahiki kwamba wewe labda ni kwa kuwa wewe ni fulani hapo ulipo umestahiki, au kwa kuwa una juhudi fulani ndio umestahiki kuwa nacho ulichonacho. La, ukumbuke hiyo ni neema ya Mungu. Chochote ulicho nacho hii ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na katika kitu ambacho kwamba nakitaka tuwe nacho Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kuwa ile kwamba hii ni neema ya Mungu itoke kutoka kwako kwenye ulimi, sema alhamdulillah, nashukuru Mungu. Una elimu, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenifanya najua chochote katika ilmu. Una mali, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniruzuku. Una watoto, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akunijalia mimi ni tasa. Chochote. Umepata madaraka, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuongoza watu. Usinasibishe na mafanikio ya maisha yako kwa nguvu zako. Lazima ukubali neema za Mungu na uzizungumze na useme haya ni majaliwa ya Mungu, hizi ni neema za Mungu kwangu mimi. Kadri utakavyokuwa unajitahidi kuzungumza hivyo, ndivyo unapokuwa wewe uko salama zaidi kutokusahau, kutojisahau na kuto kuingia katika njia iliyokuwa sio sahihi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu akimjua kabisa huyu ni mtu mwenye uwezo, lakini akaja na nguo za ovyo ovyo, akaja na nguo za ovyo ovyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupendelea na maisha, na athari ile, akasema maneno yake mashuhur, inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi, Mwenyezi Mungu anapenda kuona athari ya neema zake kwa mja wake. Mungu kakuwezesha wewe kuwa na kanzu nzuri, kofia nzuri, uwe umefua, uwe umepiga pasi, kwa nini waja ovyo ovyo? Kwa nini wavaa ovyo ovyo wakati kumbe una uwezo? Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni kwa upande wa umiliki, ninahesabiwa ni neema, basi atakiwa ufanyaje? Uziwekee hivyo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika vitu ambavyo kwamba twavisoma kupitia surati Adh-Dhuha, la kwanza kuwa na yakini, kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadhamini maisha ya watu na kufuata njia yake ndio njia ya uokovu, ndio njia sahihi na ya uokovu kupitia maisha ya duniani na ya akhera.
Ukiwa utafuata sheria, utakuwa mcha Mungu, basi yaliyokuwa mazito yatakuwa mepesi, na lolote ambalo kwamba unalihitaji Mwenyezi Mungu atakuletea makhraj, iwe kupitia nafsi yako au kupitia mtu mwingine. Lakini jingine, ujiwekee yakini kwamba Mwenyezi Mungu amedhamini maisha ya watu wote na ashayaandikia, ameshayaandika maisha yako yote yako vipi. Na siku zote uwe na yakini kwamba choice ya Mwenyezi Mungu, maamuzi ya Mwenyezi Mungu ndio sahihi na yenye kheri. Ukifika mahali hata lile unaloliona wewe kwako limekuja ni shari, madam hii ni qadha na qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, sema alhamdulillah, alkhairu fi makhtarahu Allah. Khairi ipo katika choice ya Mwenyezi Mungu, amenitaka niwe hali hii, basi hii ndio khairi yangu. Ukiwa na principle hizi, misingi hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukiwa na yakini nayo haya, basi utaweza kuishi maisha mazuri. Haya ndio yaliokuja japo kwa ufupi, ndugu Waislamu, katika surati Dhuha. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atujalie ni wenye kupata mazingatio katika kitabu chake na aya zake, na atupe kanaa ya nafsi, atuongoze tuwe wacha Mungu, na kwa ucha Mungu huo Mwenyezi Mungu atuthibitishie ujira wa matendo yetu, atuingize pepo yake kwa rehema zake, na atuokoe na adhabu yake kwa huruma yake. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.